Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, karibu sana. Ni wasaa mwingine tunakutana katika mazungumzo yetu, mazungumzo baina yangu mimi na wewe popote pale ulipo. Jina langu ni Shaban Mwinyi Kayoka au Mwanaupwa, nakukaribisha sana kwa moyo mkunjufu, twende kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo hii nimekuletea taarifa kuhusiana na dawa hiyo hapo ambayo unaiona pichani. Ni dawa ambayo inatibu maradhi kadhaa. Hivyo basi, kama ilivyo desturi yangu ni kwamba mimi ninapoelekezwa kitu fulani, basi na wewe nakuelekeza. Kwa kifupi ni kwamba dawa hii inatibu maradhi kama UTI, inatibu maradhi kama malaria pamoja na kuchoka mwili na kadhalika. Hivyo basi matumizi ya dawa hii ni kwamba unaitwanga na kisha hayo maji maji yake unayanywa, kwa maana unachuja alafu unayanywa yale maji maji yake kwa utaratibu wa kwamba unakunywa asubuhi na jioni katika kikombe cha kahawa au nusu kikombe cha chai. Huu ndio utaratibu mzuri ambao utaweza kuutumia ili kuweza kuinywa dawa hiyo. Basi ni dawa nzuri sana ambayo ninaamini kabisa itaweza kukufaa. Nimeelekezwa na mimi nimeona nikuelekeze wewe. Hivyo basi kugawana ni kitu kizuri, kwa maana kwamba kushare ni kitu kizuri. Nimeshare na wewe ili uweze kujua matumizi ya dawa hiyo. Basi mpaka wakati mwingine tuendelee kufuatilia. Na hii dawa wenyewe wakazi wa mkoa wa Iringa Wahehe wanaita Lisanzauki. Sijui maana yake ni nini ni jina Lisanzauki, lakini wao jina lao ndo wameliita hivyo dawa hii, na inapatikana katika maeneo mbalimbali nchini. Unaweza ukaitafuta katika maeneo kama hayo, na huenda ikawa ina jina jingine katika maeneo hayo. Lakini angalizo ambalo nakupa ni kwamba dawa hii ni chungu kweli kweli. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba itakuwa ni tamu, na Waswahili wanasema dawa chungu ndio ambayo inaponesha. Kwa hiyo ukiwa una tatizo la UTI, ukiwa una tatizo la malaria, ni kati ya siku 3 mpaka 7 unapona kabisa kwa kutumia dawa hiyo. Nimeelekezwa na mimi nimeona nije kukuelekeza wewe. Hivyo basi tuendelee kupambana kwa ajili ya kuhakikisha dawa hii inatufaa. Endeleza au eneza ujumbe huu bure kama ambavyo nimeenezwa ujumbe huu bure, ili tuweze kuokoa kizazi katika maradhi ambayo yanatusumbua. Basi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nikukaribisha wakati mwingine tuweze kuzungumza kuhusiana na dawa za magonjwa mengine au katika vipindi vingine hapa katika chaneli yako bora ya Simulizi za Mwanaupwa. Usisahau kushare, kucomment pale ambapo hujaelewa na kusubscribe pia kwa watu wengine kuwafanya notification akaunti hii iweze kufikia notification kila au kujulishe pale kila ambapo itakuwa inapakia video mpya. Mpaka kufikia hapa nasema kwa heri. Jina langu Shaban Mwinyi Kayoka au Mwanaupwa.